But we must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend.
Ndiyo matamshi ya Rais William Ruto ambayo tayari yameanza kuzua mihemko miongoni mwa wabunge wa hivi sasa, akiwa mbunge wa Matungulu Stephen Mule. Kulingana na Mule, taifa lina uwezo wa kuwalipa madaktari matakwa yao, akidokeza kuwa kiwango cha ushuru Wakenya wanatozwa nchini kinaweza kugharamia nyongeza ya mishahara kwa madaktari.
Nimekuona ukiwa kwa kanisa ukiambia madaktari hauna pesa ya kuwalipa. Umetutoza ushuru, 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 sielewi inaingia shimo gani. Nataka kuambia madaktari, ijawapo wananchi wa Kenya wanaumia, lakini tukaze kamba, lazima mpate haki yenu. Na hatuwezi kuwa nchi ya kuokota na mkono moja na huwezi peana na mkono hiyo nyingine.
Mbunge huyo amewataka madaktari kutotishwa na serikali ili kulegeza msimamo wao. Amewataka kusalia kidete hadi pale maslahi yao yatakaposhughulikiwa kikamilifu.
Doctors, remain firm and we want serious negotiation. And as members of parliament, we are not going to allow intimidation to our medics in this country. You are collecting taxes, you have added taxes, pay doctors.
Haya yanajiri huku maafisa wa kliniki wakiandamana jijini Nairobi kushinikiza serikali kushughulikia matakwa yao. Mgomo wa maafisa hao ambao ulijiunga na madaktari katika mgomo ambao umedumu kwa wiki 3 sasa, umekuwa msumari katika kidonda, kwani hali katika hospitali za umma si hali tena.
Lazima tukanyange treasury.
Wabunge kutoka upande wa serikali wakiongozwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wakiwarai madaktari kurejea kazini, wakiwasihi madaktari kutokuwa na msimamo thabiti wakati wa mazungumzo.
Kenya has given a directive that in the territory of the Republic of Kenya, kama kuna mwanafunzi ambaye alipelekwa shuleni akasomea udaktari na baba yake, kama kuna mtu ako na degree ya kusomea ya udaktari, achukue basi mara moja aende kwa Ministry of Health huko Nairobi, apatie barua kama ya daktari, alafu apeleke kwa hospitali aendelee kutibu wagonjwa. Hao madaktari ambao wako kwa payroll wakiendelea kugo.
Let us also look at the economy of this country where it is. We agree we must negotiate, but let us negotiate realistically. But as well, I want to warn the MP, my good friend, Babu Owino, that the motion you are talking about, that you are going to bring it in the National Assembly, I want to advise you and mention to you that it is dead on arrival.
Anthony Muthiani, Undugu TV.